Unajua Allan Okello ni mchezaji mzuri, tunakubali, lakini uzuri wake au ufalme wake ambao pengine anaweza akaja kuupata utategemea na kitu gani ambacho Simba wanaweza wakakifanya. Kwa sababu mimi binafsi ukiniuliza kwamba Allan Okello ndo winga bora zaidi Afrika hii, nitakwambia hapana. Hata kwenye top 30 ya mawinga bora wa kulia, Allan Okello anaingia kwenye top 30 ya mawinga bora Afrika 30, nitakwambia hapana. Umeelewa? Kwa hiyo sasa ili awe star, awe mkubwa, awe mfalme, inategemea Simba watataka iwe hivyo. Kama watataka iwe hivyo then basi sawa, wakiendelea na wachezaji wale wa hapa na pale, then Allan Okello atakuwa star mkubwa. Lakini kama Simba in case wakasema bwana, sisi tunataka tuonyeshe sasa huyu Allan Okello si lolote si chochote, tunaleta mashine hii hapa nyingine ambayo ina uwezo mara tatu ya Allan Okello. Sasa Allan Okello atatamba vipi? Kwa sababu kipindi cha nyuma Simba iliwahi kuwa na kikosi kizuri sana, alafu kikawa kimekuwa na uwezo, yani wachezaji wake walikuwa wanaimbwa zaidi na wana ufalme. Ni kwa sababu pia upande wa Yanga kulikuwa hakuna wachezaji wakubwa. Tunanielewa vizuri?
Nakuelewa hapo.
Lakini kukiwa mfano kuna timu ina wachezaji wakubwa zaidi ya mpinzani wako, hata kama ule mpinzani wako anafanya vizuri, probably anaweza asipate jina, kwa sababu hata kipindi cha nyuma nakumbuka Ibrahim Ajibu wakati yupo Yanga aliwahi kufikisha assist 17. Umeelewa? Alikuwa na performance nzuri sana Ibrahim Ajibu, lakini hakuwa mfalme kwenye ligi kwa sababu Simba ilikuwa ina Clatous Chama, sio, unanielewa vizuri, ambaye alikuwa ana perform vizuri sana kwenye inapofika zile mechi za mechi kubwa, umeelewa?
Kuelewa?
Kwenye mechi za muhimu, lakini vile vile ile uwezo wake, creativity level yake ilikuwa kubwa. Kwa hiyo nani angewaza kuhusu Ibrahim Ajibu? Ndio kitu ambacho ndo nakizungumza kwamba kitu kama Allan Okello atakuwa star, then Simba watakuwa wameamua. Kama hawatoamua basi Allan Okello hatakuwa star.
Hiyo kwa maana gani yani?
Ndio kama nilivyokuambia, yani usajili Simba wakileta wachezaji wakubwa zaidi, wakisema bana tuna upgrade, hatutaki kubaki hapa, tuna upgrade, tunaleta vyuma kuliko huyu.
Hebu kuliko hawezi kuonekana.
Yes, yani upepo utakuwa huku, yani huku patakuwa panadodoswa tu, upepo utakuwa Simba.
Okay.
Bila hapa nime exclude ile vigezo ambavyo nimetoka kuvielezea mwanzo kulingana na team coordination itakavyocheza na nini na nini. Tuchukulie Allan Okello akiperform, itategemea pia kama atakuwa star mkubwa kulingana na situation husika, in case Simba hawatokuwa na ubora. Sio, umeelewa? Sasa hapo ni kitendawili tu kwamba Simba kuna dalili yoyote ya kuwa bora sana kuleta wachezaji wa, yani upgrade ya wachezaji ambao Yanga tayari wako nao au vipi? Sasa hiyo mimi sijui. Umeelewa? Hiyo mimi sijui. Ni maamuzi yao. Lakini mimi nitakachokifanya nitaendelea kusikilizia na Simba nao wanaleta wachezaji gani, then nitakuja sasa na majibu kwamba je, wachezaji walioletwa ni wana uwezo, kwa sababu si nilitoka kumuelezea beki wa Simba ambaye anahusishwa kusajiliwa Simba wa Sante Kotoko Ndongani Samba Onel. Nikasema ni beki, nikaelezea mapungufu yake ambayo sitaki kuyarudia. Sasa ndio itakuwa utaratibu wangu kwamba kama ni mzuri, ana ubora ambao unaendana na kile kitu ambacho Simba wanakihitaji, nitasema yes. Kama nikiona hapa ubora wake mdogo kulingana na kitu ambacho Simba wanakihitaji, huyu hawezi kufiti, nitasema, then majibu yatakuwa yamepatikana.
Kwa sasa hivi kama unavyoangalia Simba ni kama imeshuka vile kiwango kwenye swala la wachezaji pale, lakini ukija kuangalia dirisha dogo linaelekea kufungwa hapo, Simba tumuoni akishughulika na yeye kutafuta wachezaji. Shida ni nini?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa mfano Simba sio kwamba imeshuka. Simba inasajili wachezaji wazuri. Unajua Elie Mpanzu usajili wake watu wengi walikuwa na matumaini nao makubwa sana. Yaani Elie Mpanzu na Allan, yani kinachomkuta Elie Mpanzu kinaweza kikamkuta Allan Okello vile vile. Sio, umeelewa? Lakini haimaanishi kwamba kitakachomkuta Allan Okello kama kikitokea kimemkuta kama kilichomkuta Mpanzu, haimaanishi eti Yanga wamefanya usajili mbaya. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Yaani hizo ni vitu vingine tena. Kwa sababu Simba walimuona Elie Mpanzu kwamba huyu ni mchezaji mzuri, alivyokuwa line up alifunga sana mabao. Umeelewa? Alikuwa na provide assist, alikuwa na performance nzuri. Ushanielewa vizuri? Wakamsajili. Sasa walivyomsajili pengine kile walichotaka akitoe hakikuendana na kile kitu ambacho Elie Mpanzu amekionyesha. Sasa ikitokea hii issue imehamia kwa Allan Okello, haimaanishi kwamba Yanga watakuwa wamefanya usajili mbaya, ila kitakachokuwa kimetokea ni kwamba mchezaji ameshindwa kufikia matarajio ambayo yamemfanya asajiliwe. Umeelewa? Ndio maana akasema sio kwamba Simba eti inafanyaga usajili mbaya, sio kweli, ila muda mwingine coordinations, pengine tukiwa tunaangalia coordinations, huyu ana kitu gani, ana attribute hichi, ana hii timu inaitaka hii, inataka hichi, inataka hichi. Wachezaji niliokuwa nao sasa hivi wana sifa gani? Wanahitaji mtu wa aina gani? Umeelewa vizuri? Yes, kwa hiyo itategemea sasa na kitu gani ambacho pengine, kwa sababu mimi ukiniambia creativity level ya Yanga sio kubwa sana, kwa sababu wachezaji wengi wana sifa ya kupenda kufunga, sio kutengeneza. Sasa ili upate timu strong inabidi uwe na wachezaji wenye sifa ya kutengeneza, alafu pia uwe na wachezaji wenye sifa ya kufunga, ili wale wenye sifa ya kutengeneza wawatengenezee wafungaji waweze kufunga. Hiyo ndo tunaita ile attacking unit, balanced attacking unit. Kunakuwa kuna uwiano sawa katika eneo la ushambuliaji.
Kitakachomkosi nani?
Sijasema kitamkosti, nimesema yani najaribu kuliweka sawa kwa yes, kwamba kuna vitu kama hivi pia watu wavizingatie.
Tathmini wewe mwenyewe wazingatie.
Of course ni mchezaji mzuri na nini, lakini pia kuna hivi sio, kuna moja mbili tatu.
Kuna changamoto
Sio mbaya, ni mchezaji mzuri, lakini kuna hili, nani ambaye anatengeneza? Unaona bwana?
Sasa.
Yeah, kwa hiyo ni hivyo. Ni kama Simba si huwa anapiga kelele kwamba ina wachezaji wengi wanaocheza baina ya mistari, alafu wachezaji wana uwezo wa kufanya mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi.
Sasa la mwisho
Ukienda kureview bao ambao Yanga walilifunga dhidi ya Singida kwenye nusu fainali ya Mapinduzi, ule mkimbio alioufanya Maxi Nzengeli nyuma ya safu ya ulinzi ya Singida ndio kitu ambacho huwa nakizungumza. Mikimbio ya nyuma ya safu ya ulinzi ndo nini? Ndo ule ambao kama ule alioufanya Maxi pia Nzengeli. Na maana Pacome amekuwa instructed kupiga kwenye njia. Sio, umeelewa? Kwamba kuna mkimbio huu ambao unapigwa kwenye njia. Yeah, kwa hiyo mwisho wa siku ndo hivyo.
La kumalizia la mwisho, tukiangalia Yanga hata usajili walioufanya kwenye dirisha hilo kubwa ni kwamba ni kama vile ulikuwa hovyo kwa upande fulani, ndio maana wameachiwa wengi sana. Pia hivyo hivyo wakati wanaingia walibezwa sana kwamba wachezaji si wakali nini. Kwa Ollan Okello wanaongelewa sana. Akitu kuja kumkuta kama kichwa kuta wengine kuwa nini?
Sasa hapo mimi siwezi kutabiri. Mimi siwezi kutabiri. Kwa hiyo itategemea tu naye mwenyewe mchezaji atakuwa na uwezo, atakuja na mguu gani. Akiperform jambo zuri, kwa sababu ataongeza ushindani kwenye ligi na nini na ile hadhi ya wachezaji na nini itaongezeka pia. Lakini akifeli pia ni matokeo kwenye mpira, yote yanawezekana. Yes, kwa hiyo mimi simwombei mabaya wala nini. Mimi nataka perform tu. Kwa sababu unajua the more Yanga inavyozidi kuwa strong na ndo the more Simba inapata ni kama alert call kwa Simba. Yaani the more Yanga inavyozidi kuleta wachezaji wakubwa zaidi na nini, na ndo the more Simba inapewa alert kwamba bwana wachezaji wa daraja hili huko ligi ishavuka. Ili uweze kuwa bingwa uweze kunini, kwa nini usilete wachezaji ambao walikuwa na hadhi ya kuja 2019, wanatakiwa waje wachezaji ambao wana hadhi ya kuja 2026. Kwa sasa ili Simba iwe iamke, solution sio kuiomba, sio kuwaomba wachezaji wa Yanga wafanye vibaya, no. Solution ni kupengine kutamani hata Yanga izidi kuenda juu zaidi zaidi, ili Simba nao waamke kwamba okay, kumbe ndo hivi. Ah bana, tu upgrade. Maana msimu wa 5 tunaenda. Sasa tutakuwa tunabaki vivi, wenzetu mbona wanaleta hivi? Wanaangalia okay, bana wameweza kutoa milioni 100 ngapi? Sasa sijui kweli au vipi, lakini inasemekana milioni 600 sijui na 70 na ngapi kwenye dirisha dogo. Kumbe wenzetu wanasajili mchezaji wa milioni 670 na kitu. Si tujipinde tuchukue hata wa 800. Unatafuta wachezaji la maana unaleta pale. Maeneo yote yani unakuwa unahakikisha mpinzani wako unakaa juu yake.
Sasa kama of course kishabiki muda mwingine ni unatamani timu ya mpinzani ifanye vibaya na nini na nini, lakini pengine labda inaweza ikawa ndo usingizi wa Simba huo. Muona wale wameleta mchezaji milioni 600 amefanya vibaya. Sasa si tuendelee tuchukua wachezaji wa milioni 200. Haitakuwa solution. Kwa hiyo muda mwingine solution ni kwamba hawa wanaoletwa wafanye vizuri, wanavyofanya vizuri na kwa wake up call kwa upande wa Simba, na wao wanakuwa wanatoka kwenye usingizi wao, wanakuja na wao wanaanza kuleta mashine za kueleweka. Mimi ndo kilio changu. Kwa hiyo usizani eti kwamba mimi natamani eti Allan Okello afanye vibaya, hapana. Ila nimetoa tu tahadhari kwamba pengine kuna mambo mengine nje ya usajili mzuri. Kuna coordination pamoja na balanced attacking unit, vitu ambavyo watu pengine hawazingatiagi. Yes.
Bwana Heavyweight, tumeongea parefu sana. Shukrani sana.
Nashukuru, asante sana.